Kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Sasa jambo moja. Kuna jamaa anaitwa Deusi Kaisile aliweka shilingi milioni 5, akasema kama Yanga ikishinda atanipa milioni 5. Sasa sikiliza mdogo wangu, wewe utapata 100,000, huyu 100,000, 100,000.
Na 100,000 yangu.
Una 100,000 yako. Alafu jambo lingine Mwijaku alisema, akasema Yanga ikishinda wanatoa nani? Atatoa mke. Nataka niwaambie wana Yanga kokote, huyu ambaye ametoa ahadi maana yake hajakoma. Inapaswa twende tukasibishe. Mwingine huyo.
Haya jamani, Mandala, Mandala, Mandala.
Ongea, apige
Piga goti.
Piga magoti. Muda umeisha. Leo simama juu tunakuheshimiana kule.
Haya. Ninaye huyu.
Jose.
Ninaye.
Tulieni basi. Mnatuangusha, nendeni nje.
Ninaye huyu. Ninaye huyu. Leo ninaye.
Baraka unamvalisha jezi huyu.
Leo atavaa jezi.
Bwana unampa namba ngapi kwanza Baraka? Unampa namba ngapi?
Angalia kamera.
Baraka unampa jezi namba ngapi?
Huyu nitampa jezi namba 0.
Namba 0.
Eh. Unajua kwa nini namba 0?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu huyu ni hamna kitu. Kuanzia kichwani mpaka kwenye timu yake.
Bwana tumeona Mandala alikuwa analia leo. Kwa sababu gani imekufanya ulie Mandala? Kitu gani kimekufanya ulie kufungwa na Yanga goli moja?
Wafurahi wao viongozi.
Viongozi wa Simba.
Wafurahi wao eh.
Jamani nilisema mimi.
Dharau hizi.
Nilisema kwenye interview zangu baada ya kuwapiga hawa wataanza kusema kwamba viongozi wataanza kusema GSM. Haya ongea.
Bwana Mandala.
Wafurahi wao.
Bwana Baraka.
Mwache ongee.
Wafurahi wao. Wao ndio wafurahi.
Nani wafurahi mfungwe?
Hii zama. Zama tuliopata Simba. Wafurahi wao.
Unatuletea kuskani sisi.
Jezi umeskani? Jezi. Ngoja tuskani jezi. Shika tuskani jezi. Ngoja tuskani jezi. Ngoja tuskani jezi.
Tuskani magoli.
Ngoja tuskani jezi. Ngoja tuskani jezi. Ngoja tuskani jezi. Tunataka tuskani jezi. Jezi inasoma 6-0. Inasema 6 mara 6. Kausha kausha. Mandala, Mandala, naomba ucheke kama Romain Folz. Cheka kama Romain Folz.
Acha kuzingua
Cheka
Cheka kama Engineer Cheka kama Engineer.
Mandala amekasirika,
Cheka kama Engineer.
Wewe ucheke.
Cheka kama Engineer. Unaleta mazoea. Cheka kama Engineer.
Usifanye mkali. Unajua kulopoka lopoka ovyo ovyo sisi tunakuangalia.
Leo tumekubananisha.
Kuna timu ya maana.
Cheka kama Engineer.
Cheka kama Roman Cheka kama Romain Folz.
Cheka kama Engineer wewe.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja.
Usibishe.
Ngoja.
Twende.
Ngoja.
Wewe unaleta ubishi. Tumesha kushenyenda wewe.
Twende huko. Geti ili huko, geti ili huko.
Twende kule.
Geti ili huko.
Cheka kama Engineer wewe.
Geti ili huko.
Leo utacheka. Leo utake usitake utacheka.
Twende. Huyu ni mfungwa. Mashabiki wa Simba ukiwachekea wanaenda kuwa majambazi mtaani.
Twende.
Haya, njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Uchebe, tulia Uchebe, kaa kwa huko. Mandala kaa hapa. Haya Mandala, tulia sasa dogo, tulia.
Uko sehemu salama. Sawa.
Mandala, hapa upo sehemu salama.
Huwezi kuruka.
Tumekuleta hapa kwa sababu ya nia nzuri tu. Tunataka utuambie kwanza hiki ni kipigo cha ngapi mfululizo unafungwa na Yanga? Cha ngapi?
Cha sita.
Cha sita.
12 toa 6 ni ngapi?
Wewe, kwani wewe mwalimu?
12 toa 6.
Uchebe, ngoja, ngoja.
Jibu maswali.
Ngoja.
Naona umeanza piga magoti, piga magoti.
Nina haki ya kuongea.
Piga magoti. Piga magoti. Mandala piga magoti. Piga magoti, piga magoti.
Tatapu.
Piga magoti.
Changamka, changamka. Changamka, usiletee mazoea. Sawa. Kichapo cha ngapi?
Cha sita.
Cha sita, sawa.
Cha sita.
Haya. Ngoja twende taratibu, twende taratibu. Yanga ni bora sio bora?
Ngoja kwanza, ngoja.
Yanga ni bora sio bora?
Ngoja Uchebe. Ngoja, ngoja nisimame. Ngoja tuongee.
Ongea kimpira, ongea kimpira.
Ngoja tuongee. Nyinyi mmefanikiwa kwa viongozi wenu, wanajua kuipambania dabi.
Asante.
Ndio kitu ambacho mchowini nyinyi.
Asante.
Mimi naamini viongozi wa Simba wanaelewa mashabiki wao tunapitia machungu gani. Viongozi wa Simba watakuwa waelewe hii dharau tunaoipata sisi, wao ndio wanaoitaka.
Ndio.
Kwa sababu mimi naona kikosi cha Simba msimu ni kizuri na tumecheza mpira mzuri. Baraka wewe mtu wa mpira.
Ndio, niulize.
Uchebe mtu wa mpira.
Ndio.
Tukitoa kamera za Azam TV, kati ya Simba na Yanga wanacheza mpira mkubwa leo nani?
Yanga kacheza mpira of course.
Yanga kacheza mpira mzuri.
Lakini ball position ya Azam TV inasema Simba kacheza mpira mkubwa kuliko Simba.
Wamewadanganya.
Sawa.
Kufariji.
Wamewadanganya.
Lakini viongozi wa Simba wana kitu cha kujifunza kwamba viongozi wa Yanga wanajua propaganda za dabi. Hata kama mcheza mpira mkubwa vipi, wanajua wanakuja kupata matokeo na mashabiki wao wanafurahi.
Kabisa.
Hii ni dhama tumeipata sisi. Viongozi wa Simba wana kitu cha kujifunza.
Ndio.
Hakuna shabiki wa Simba atofurahia leo kufungwa mara 6 na Yanga.
Ndio.
Tumenyong'onyea mioyo yetu.
Sawa.
Wao wanapokea mishahara kwa mwezi.
Ndio.
Wao wanunui jezi.
Ndio.
Wao walipe viingilio.
Ndio.
Sisi hatupokei mshahara. Tunanunua jezi, tunalipa viingilio.
Ndio. Ndio.
Tunanyanyasika sisi.
Ndio.
Tumekuja Simba kutafuta furaha.
Ndio.
Sio vilio kila siku.
Kwa hiyo unakubali, subiri kwanza.
Umeona hii shida hii?
Unakubali mashabiki wa Yanga wana furaha?
Wao unafikiria kwa akili yako. Kina Mchome kauli wanazoziongea, wataonekana wanaongea uongo.
Unakubali? Ni kweli kabisa.
Hiyo ngoja kwanza.
Kwa hiyo
Kwa akili yako.
Ngoja sikiliza.
No, kwa akili yako.
Sikiliza.
Waumpi unawapa trend watu kama kina Mchome? Kwa matokeo kama haya, matokeo yake sisi tunachukia kina Mchome, kumbe viongozi wa Simba wanataka wao wapate trend. Kwa sababu Mchome sio atakwambia Simba inakufungwa na Yanga, na kweli tunafungwa. Huku kavaa jezi ya Simba. Sisi tunaumia mioyo yetu. Viongozi wa Simba wajue hiki kitu. Hakuna shabiki anafurahia matokeo kama haya.
haya.
Hata Namungo haiwezi kufungwa mara 6 na Yanga.
Acha kujiona na mamlaka sasa, sikiliza.
Hata Namungo haiwezi kufungwa mara 6 na Yanga.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Mandala sikiliza. Mandala nisikilize, sawa? Katika hii ligi kuna Yanga, kuna Simba, kuna Azam, kuna wale Singida Black Stars. Katika ligi inaenda kuanza, wewe unajiona ukigombania nafasi ya ngapi?
Sikiliza Baraka. Baraka labda mpira hujui, ngoja nikueleweshe. Ngoja nipe elimu ya mpira. Ngoja nikupe elimu kidogo ya mpira. Mechi ya dabi ina tofauti.
Wewe tunakupa elimu ya mpira.
Nisikilize, wewe mwenyewe uchebe mpira hujui.
Wewe sikiliza. Wewe tunakupa elimu ya mpira.
Sikilize basi. Ndio nisikilize.
Sikiliza.
Sinaongea. Wewe nisikilize. Mechi ya dabi ina tofauti na mechi nyingine.
Yeah.
Ukinisikiza hoja yangu naongea, nimepongeza uongozi wa Yanga. Nimeupongeza kwa nini? Wanajua propaganda za dabi. Kwa nini? Dabi haichezwi ndani tu ya uwanja, inachezwa na nje ya uwanja. Umeona hii Simba? Kwa jicho la kiufundi ukiangalia hii Simba ina timu. Kwa jicho la ufundi kama umeangalia mpira. Leo tumefungwa kwa propaganda ya nje ya uwanja.
Inamaanisha mnaweza mkachukua ubingwa msimu unaokuja.
Huwezi kuchukua ubingwa. Nisikilize. Simba na Yanga. Simba na Yanga. Simba na Yanga zilivyo. Simba na Yanga zilivyo. Hauwezi ukawa bingwa bila kumfunga Simba na huwezi ukawa bingwa bila kumfunga Yanga. Ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga na ili uwe bingwa lazima umfunge Simba. Sisi msimu uliopita tumekosa ubingwa kwa sababu Yanga katufunga. Tungeshinda ile mechi tungekuwa mabingwa sisi.
Msimu huu zungumzia sasa mechi mbili za ubingwa.
Msimu huu mechi ya kwanza tunafungwa na Yanga hii. Je, tutaweza kuchukua ubingwa? Maswali kwa viongozi wa Simba, wamejipangaje? Kabineti ya Lombaya ya Simba ibomolewe. Kabineti ya Lombaya ya Simba haiko sawa, hajui kufight kwenye dabi.
Lakini viongozi juzi tumeona Mo kachagua viongozi wapya. Unahisi viongozi wapya wamechangia kufungwa mechi ya leo?
Eh?
Viongozi wapya tunaona kina Barbara wamekuja, kina Magori wamekuja.
Narudia unielewe. Simba hatuna nje ya uwanja. Hatuwezi kucheza nje ya uwanja. Hatuwezi kucheza nje ya uwanja.
Mandala, tuachie interview yetu. Tuachie interview.